Anasubiri kuapishwa pale bungeni Dr. Tulia Ackson. Kwa nini nasema anasubiri kuapishwa? Kwa sababu hata wao wanajua huu mziki hawauwezi.
Hawauwezi kabisa, wanafahamu, wanafahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama hapa kama watu ambao tulisimama kutia nia pamoja na Dr. Tulia, lakini sisi kwa pamoja wote karibu 30 tulikubaliana toka siku ya kwanza, tukasema Dr. Tulia ameshinda kihalali na anatosha. Na tayari tumetengeneza kundi la kumsapoti mpaka dakika ya mwisho, tuko naye mguu kwa mguu. Lakini niseme, kwa nini tunamleta Dr. Tulia kwamba tayari ni mbunge? Anazo sifa za kutosha ambazo Sugu na wenzake hakuna hata mmoja anayemsogelea.
Hawawezi.
Dr. Tulia, kama unazungumza kwenye afya amefanya, kwenye elimu amefanya, kwenye miundombinu amefanya, kwenye mambo makubwa amefanya. Useme nini ambalo hajafanya Dr. Tulia? Naomba kwa pamoja sote tunyoshe mikono tunaosema Dr. Tulia anatosha.
Pamoja sana, pamoja sana.
Dr. Tulia, unasubiri kuapishwa, mama umeshinda.
Hadi wa Chadema wamenyosha.
Lakini mwisho mwenyekiti, uniruhusu nimsemee Dr. Magufuli. Huyu ni rais bora nambari 1 duniani kote, na tumekuwa tukisema hivyo. Na niseme tu, kati ya watu wote 10 na kitu, mzee Mamburukutu, wale waliochukua fomu kugombea naye, hakuna hata mmoja mwenye sifa zinazomsogelea. Niwasemee wawili tu. Membe amekula pesa za nchi yetu miaka 10 waziri, hana adabu, alafu anageuka anaanza kutukana serikali. Nani atampa Membe hapa jamani?
Hayupo hata mmoja atapata sifuri.
Haya, huyo tuachane naye. Yule mwingine ni mgonjwa, tuwe na hekima. Sasa niseme nisiseme?
Sema, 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 sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Dr. Tulia, wewe ni mwalimu wa sheria na ni mwalimu wake yule. Dr. Tulia. Dr. Mary, ngoja nisikie mbunge hapa. Dr. Tulia, wewe ni mwanasheria mbobezi, unafahamu, na ni mwalimu wangu wa sheria. Yule ni mhalifu, sio mhalifu? Ana kesi, hana kesi? Ana kesi 6 amekiri anazo. Lakini ana kesi ya 7 Dr. Tulia ambayo ndio mbaya ya uongo kuwadanganya Watanzania. Anasema alipigwa risasi 7 tumboni. Mwe, pa Rwanda hapo risasi 7.
Ni muongo aliyepitiliza huyo.
Tunguri, tunguri.
Tunguru ficho.
Alafu anasema huu mguu alipigwa risasi 15. Hana adabu yule.
Kutudanganya watu wajinga.
Jamani, wangapi watampa Magufuli mzee wa vitendo?
Wote ni wote ni wote.
Magufuli amefanya kazi kubwa, amejenga madaraja, ameweka miundombinu, ameleta afya, elimu bure. Tumpe miaka mingine 5 alete maajabu. Sasa ukimweka Magufuli hapa, Dr. Tulia hapa, Musa hapa, Mbeya jiji inang'aa. Mungu awabariki sana.
Inang'aa kweli kweli.